Msimu wa mwaka 2021 UEFA Champions League, wakati Real Madrid wanakutana na Sheriff ya nchini Moldova. Moja ya swali ambalo aliulizwa kocha wa Real Madrid, aliambia kwamba wanaenda kukutana na timu ambayo kwanza ni wageni katika michuano hii, lakini je, ameandaa dozi gani ili kuwafurahisha mashabiki wa Real Madrid? Lakini kocha Real Madrid akasema kwamba moja ya shida ambayo wanaenda kukutana nayo, wanakutana na timu ambayo ni ngumu sana kuwajua, lakini wao wana faida ya kuijua Real Madrid na kujua baadhi ya wachezaji wa Real Madrid na pengine wamejidhatiti ili kuweza kuwazuia. Mwisho wa siku Real Madrid alipoteza kwa magoli 2-1. Leo hii kuna mchezo kati ya CBE dhidi ya Young Africans. Je, Miguel Gamondi anaenda kukutana na changamoto ipi? Lakini tunaangalia tahadhari ni ipi ambayo anatakiwa leo hii kuwa nayo ili kuweza kupata ushindi mbele ya CBE. Lakini nipo na brother Geoffrey MWAMNYANYI, mimi naitwa Yusuf Katalambula. Brother, kwema?
Salama Katalambula.
Mzima kabisa.
Shukuru Mungu silalamiki. Naam.
Yes, leo wakati nipo katika mitandao ya kijamii ya Data Sports TV, nikauliza swali, nikaweka challenge, nikaambia kwamba mchezo wa CBE dhidi ya Young Africans mengi sana tumeongea, nahisi kama nimemaliza.
Mm. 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 Mm.
Mnadhani leo hii tuwe na nani ili mpate kitu kipya?
Mm.
Kuna jamaa anaitwa Ibrahim Nasoro Uvuruge, yeye akisema hivi, muite Geoffrey MWAMNYANYI, huyo jamaa ni kama siri, wewe ukimuuliza tu anakuambia lipo jambo jipya.
Mm. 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 Eh,
Nikasema kwamba basi hem tukaangalie tahadhari ipi ambayo leo hii inabidi awe nayo Miguel Gamondi, kwa sababu nakumbuka tumefanya vipindi zaidi ya 7 katika mchezo huu, lakini katika hiko kitu tumeangalia sana positive positive.
Mm. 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 Mm.
Hem tuangalie na iko tahadhari, kwa sababu tuliona pia hawa Botswana ambao walikuja kupindua meza mbele ya Simba Sports Club.
Mm. Jwaneng.
Yes.
Mm. Jwaneng Galaxy.
Yes. Kwanza tunataka tujue kuna challenge gani ambayo unakutana na timu ambayo hupati access ya kuiangalia, lakini pia unaweza ukapata na ugumu kujua uhatari wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia tahadhari gani unatakiwa kuwa nayo?
Mm. Mm. No, kwanza nikuhakikishie kwa ukubwa wa klabu kama Yanga sio rahisi kukosa video za CBE.
Yes. Okay.
Sio rahisi hata kidogo.
Yes.
Unajua ni kwa sababu huko Tanzania ndio maana hauwezi uka assess vizuri ukubwa wa Yanga.
Yeah.
Mara nyingine ni mpaka labda uwe unatoka nchi nyingine alafu ndio unaangalia okay, Yanga ni wakubwa kiasi gani? Okay, au Tanzania mpira wake umekua kwa kiwango gani?
Yes.
Ni sawa na kuwa ndani ya gari alafu unataka ulisukume. Yaani huwezi kupata hiyo force.
Yes.
Ni ukitoka nje ya gari ndio unaweza ukafanyaje ukalisukuma.
Kalisco.
Yanga inavyochukuliwa, Simba inavyochukuliwa, Tanzania inavyochukuliwa sasa hizi kwenye ukuaji wa mpira, nafikiri imebakia challenge moja kwamba tunatakiwa kubato na soka la Afrika ya Kaskazini.
Okay.
Lakini hapa Afrika Mashariki nafikiri inaonekana kabisa wazi kwamba tayari tumeshavuka ushindani wa eneo la Afrika Mashariki.
Yes.
Nazungumzia kwa Simba na Yanga, sizungumzii kwa vilabu vingine, hapo ninukuu vizuri.
Sahihi.
Na pia angalau timu ya taifa bado tunaonekana tuko vizuri.
Sahihi. Yeah.
Labda kwenye timu ya taifa ambao wanaweza kutusumbua kwa sehemu kwa sababu wanaonekana kuwa bora, inawezekana kawa ni Uganda.
Okay.
Lakini mataifa mengine tunaonekana tunaweza kuweza kuwashinda. Ukienda mataifa mengine ya Afrika Magharibi kwa ngazi za vilabu tunawashinda. Kwa ngazi za timu ya taifa bado tunapata challenge kidogo kwa sababu wachezaji wao wengi ambao wanawaita wanatoka kwenye mataifa ambayo yameendelea ya soka, ya kisoka.
Sahihi.
Sasa ukienda kwenye taifa kama maeneo kama Afrika Kaskazini, nchi kama Misri, unazungumza Morocco, Algeria, hawa tayari wameadvance kwa sehemu kubwa. Sasa hapo ndipo ambapo nafikiri kioo chetu kinatakiwa tuanze kujitazamia kwa ngazi za vilabu na kwa ngazi za timu za taifa.
Taifa.
Unakumbuka tulifuzu kwenda AFCON tukiwa Tunisia, na tulipata sare ya goli moja
Yes. Kwa bila.
tutoka suluhu ya bila kufungana.
Yeah. Yes.
Ilikuwa ni mazingira ambayo kila mtu hakuamini kama Tanzania inaweza kupata alama moja na kwenda AFCON. So kuna kitu kinaanza kujengeka. Sasa nimeanza hivyo kwa sababu nataka kukupa picha kwamba Ethiopia hawawezi hawaitem Tanzania kama nchi ndogo kimpira tena.
Yes. Yes.
Yaani hawaitem hivyo.
Yeah.
Walikuja hapa St. George kwenye mechi ya Simba Day, unakumbuka Chama anamburuza mtu anakaa anainuka anakaa kama chapati, na St.
Yes.
George wakafungwa. Unazungumza juzi tu imekuja timu yao ya taifa hapa, Tumeona jinsi ambavyo wametusumbua kwenye namna ya kucheza, lakini ukikagua mechi unaona ilikuwa ni udhaifu wetu sisi zaidi kuliko ambavyo wao walicheza.
Sahihi. Wao
Yaani wao walicheza katika mpira wao, ila sisi ndio tulikuwa dhaifu kuanzia kwenye plan ya kucheza na vitu vingine. Ukichukua mechi yetu na Guinea utaona kama tungecheza vile Ethiopia wasingeweza kutuzuia kwa kupata alama moja. So ukienda kwenye timu kama CBE, moja kati ya kitu ambacho unatakiwa uchukue tahadhari daima ni kanuni ya kuheshimu mpinzani wako kwenye mpira wa miguu. Hao unaona CBE wameenda kuchukua utawala kwa msimu uliomalizika wa St George. Na ni kama ligi ya Ethiopia ilienda imepata changamoto kwa kubadilishana nafasi. Aliyekuwa ana dominate mpira wa Ethiopia amekuwa ni CBE. Mara kadhaa tumeona watu kama Kofi wanajaribu kujipapatua, lakini safari hii amekwenda CBE, ameshuka pale chini yake ni Defense Force. Unamuona St George akienda nafasi ya 5. Yaani hapa wamemtoa kina Kanema wamemtoa, wamekwenda mpaka nafasi ya ngapi? Ya 5.
Ya tano.
Tafsiri yake ni kwamba si timu tena ambazo unazichukulia katika udogo kwa maana ya soka la Ethiopia, lakini si timu kubwa ukiifanyia comparison na soka la Tanzania.
Tanzania.
Tahadhari ni moja. Tahadhari ni kwamba wewe fanya unavyoweza kufanya. Yanga leo wanapaswa kujua kwamba CBE watacheza kama wako nyumbani, watacheza wakiwa wanajua wako nyumbani. Kwa hiyo watacheza vile vile kwenye falsafa yao ya kuwa collectively wanacheza pamoja, wanakwenda na kurudi, lakini wataongeza kasi wakati wa kwenda kushambulia. Na kwa sababu wachezaji wengi wa Ethiopia technical quality yao ni ya hali ya juu sana, first touch yao huwa inaelekeza nini ambacho kinafuata kwenye plan ya kiuchezaji. So ogopa sana mtu ambaye akipiga pasi moja anajua mguso wake mwingine unatengeneza pasi nyingine. Ni jambo ambalo anatakiwa Yanga wawe makini sana. Na hapa nitazungumza kidogo kwenye eneo la baadhi ya udhaifu wa wachezaji wetu. Kwa mfano technical quality kwenye control ya mchezaji kama Dickson Job, mara kadhaa anaiacha mipira kwa distance fulani. Mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto anateseka na wachezaji ambao ni ball players, anawacha hivi mbali ili aweze kukumudu, aweze kuamudu, anatakiwa acheze kwenye man to man marking.
Yes.
Na CBE na aina ya mpira wa Ethiopia ni watu ambao wanaachia kwa haraka na wanatembea kwenye hayo maeneo. So jambo ambalo wanatakiwa Yanga waliangalie ni wasiwakaribishe CBE sebuleni kwao, kwa maana kwenye ile eneo la 18 usiwakaribishe, kwa sababu wanao uwezo wa kuvunja mistari yako na kufanyaje na kuingia na kukufunga. Ambacho wana miss CBE nafikiri ni ile maturity, ukomavu wa wachezaji wa Yanga huko juu zaidi kuliko wachezaji wa CBE. So CBE leo wanategemea team spirit kuliko ile technical, I mean ile tactical maturity ambayo wanayo. Yanga kwenye maturity ya kimbinu ni wakubwa, kwenye maturity ya mchezaji mmoja mmoja ni wakubwa. So hilo eneo la kwanza Yanga wanapaswa kwa makini, wasiwaruhusu CBE waingie kwenye 18 yao, wanaweza wakavunja mistari na wakakufunga.
Okay.
Kingine, wasiwaruhusu CBE wapige mashuti ya mbali. Wachezaji wengi wa CBE wana, kwa sababu ya ubora wa kiufundi, wanajua kuliona goli liko sehemu gani. So ukisubiri ukifikiri wanakuja kuingia moja kwa moja, mara nyingine huwa wana opt kwanza kupiga wanapogundua kwamba wamezuiliwa kwenda kuingia kwenye zone ya 14 na kufika kwenye 18 na 6. Jambo jingine ambalo Yanga wanatakiwa walishughulikie kwa umakini mkubwa ni mipira ya cross kutoka kwenye nusu nafasi. Yaani hilo ni jambo ambalo Yanga wanateseka nalo, hasa mipira ambayo inatoka pembeni. Mipira inatoka kwenye central zone, wachezaji wengi wa Yanga wamekuwa na uwezo wa kucheza. Kina Baka wanacheza, kina Mwamnyeto wanacheza, lakini mipira inatoka pembeni kwenye maeneo yanatoka kwenye nusu nafasi au kwenye touchline, Yanga wamekuwa wanaitazama, wanaikaba ile mpira kwa macho. Yaani unatoka kule unaivusha na kwenda mpaka far post, mtu anafanyaje? Anaitazama. Sasa CBE wana hao watu ambao wanaweza kuivusha mpira na wazuri kwenda kucheza mipira hiyo ya juu. Kwenye eneo hilo tahadhari kubwa ndio inapaswa kuwa hivi. Na jambo ambalo pia wanapaswa kuwa Yanga makini sana, na hii naisema kwenye safu ya ulinzi, makini mno, ni cunning, ule ujanja wa wachezaji wa CBE kukuletea mpira karibu ya mguu alafu ni wepesi kuondoa.
Yes. No.
So wewe ukitaka kucheza kuwa aggressive wakati huo unajikuta umeenda kucheza mguu wa mchezaji wao. Na kwa sababu ni wazuri kwenye kuchezea mpira, yani Hilo ni jambo muhimu sana kwa sababu inaweza kuwagharimu Yanga wakajikuta CBE wanapata penalti. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu Yanga wakishughulikie. Vinginevyo nafikiri bado ukiweka makaratasi Yanga wanaonekana ni wakubwa kuliko CBE. Leo habari njema tu ni kwamba nafikiri mchezaji kama Shedrack Boka, na ndio kwa nasema kitu kipya au kwa unakizungumza, Shedrack Boka anapata nafasi ya kucheza, manake anaruhusiwa na CAF.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini mwingine ni Jean Otos Baleke.
Baleke.
Kwa vyanzo vyangu nimepata hizo taarifa na zimethibitishwa na Rogers Gumbo, mwenyekiti wa mashindano wa klabu Young Africans.
Yes.
So ukiwa na hao watu tayari, maana yake bado unaweza ukacheza na namna nyingine unavyotaka. Jean Otos Baleke ingawa hajacheza kwa muda mrefu, bado naamini ameingia kwenye team chemistry, anaweza kupata dakika chache.
Yes.
Prince Dube anaendelea kuwepo. Kwa hiyo mwalimu ameongeza wigo wa kutumia washambuliaji wake. Wanaokosekana ni wawili tu, Farid Musa pamoja na Kibabage.
Kibabage.
Faridi ana majeraha na Kibabage amefiwa na babake mzazi.
La mwisho, unahisi nani leo atakuwa mwiba kwa upande wa CBE? Kwa maana mchezaji gani wa Yanga leo atakuwa tishio zaidi?
Sijajua fitness ya Clement Mzize tangu ametoka kwenye timu ya taifa, lakini naamini huyo ndio mchezaji ambaye anaweza kawa ni threat kwa CBE.
Yes.
Kwa nini threat? Kwa sababu ana kasi, na kama Yanga wataruhusu CBE waje alafu wanyonye yale mashambulizi alafu wacheze mpira mirefu, itakuwa ni threat kubwa.
Yes. Yeah.
Mchezaji wa pili ambaye atakuwa ni threat atakuwa ni Prince Mpumelelo.
Dube.
Yes, huyo ndio atakuwa threat zaidi. Ninajaribu kufikiria wachezaji ambao wametumika kwenye timu za taifa alafu wanakwenda sioni kama wataenda kwenda kuanza kupata nafasi ya kuanza moja kwa moja. Kama wanapata nafasi ya kuanza basi inaweza ikawa challenge kwenye dakika za mwishoni, lakini kwa ungeniuliza mimi ningekwambia mchezaji ambaye pengine analazimika kuanza angekuwa ni Khalid Aucho.
Okay.
Alafu hao wengine ambao walikuwa kwenye timu za taifa kwenye safu ya ulinzi watalazimika kucheza nao kwa maana ya Job pamoja na Baka.
Baka.
Hawa hiyo haikwepeki, lakini inaweza ikawa challenge kwenye fitness kwa sababu wametumika timu ya taifa, wamekimbia sana na wamesafiri pia. Miili mara nyingine unajikuta ina kama inaanza kwenye sifuri tena hivi. Kwa hiyo inaweza ikawa challenge kidogo. Kama wanataka wapate hiyo nishati, Yanga watalazimika kidogo wasiingie na intensity ya hali ya juu ili kuwapa hao wachezaji, kwa sababu tayari kuna variation, kuna utofauti kati ya wachezaji ambao wamecheza michezo ya kimataifa pamoja na hao ambao wamekuwepo.
Yes. Yes.
Hata kama hao waliokuwepo wamecheza michezo mingine ya kirafiki hapa Dar es Salaam, lakini bado waliotoka juzi kwenye timu za taifa na wamepata nafasi ya kucheza kwa dakika 90.
Yes.
Tena kwa mfano kwenye mechi kama ya Guinea ambayo intensity yake ilikuwa ni hali ya juu, na bado umetoka huko umesafiri umekuja mpaka hapo, mwili bado kuna nyakati utakuwa unakataa hivi. Kwa hiyo mwalimu inabidi awe makini sana na kuangalia nishati ya wachezaji. Vinginevyo lazima watu wengine wafanye kazi kubwa ili kuhakikisha kwamba hawa hawatumii nishati nyingine kubwa zaidi kuwazuia CBE ili kusiwe na madhara. Ukijaribu kufanya hiyo kitu na CBE wako fresh wanakuja hivi, unaweza kujikuta pia unapata madhara, kwa sababu huu ni mpira, hii ni Afrika.
Yes.
Mpira wa Afrika saa hizi usidharau timu yoyote.
Sahihi.
Unaweza kujikuta unaambulia matokeo ambayo hukuyatazamia kabisa na ukaondoka.
Yes.
Kwa sababu hata nafikiri Sports Club Villa dhidi ya CBE ilikuwa ni Villa anaonekana yeye ndio mkubwa anatakiwa kwenda.
Yeah.
Ingawa bado huwezi kulinganisha Villa na Yanga kwa sasa hivi. Yanga wako kwenye performance ya hali ya juu sana.
Sahihi.
Naam.
Shukran sana.
Karibu.
Yes, nimetimiza kile ambacho wengi mlikuwa mkikihitaji kuhusiana na kitu cha mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huo, mkasema niwe naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Nimekuwa naye na amejibu kile ambacho hata wewe ulitamani kukijua. Pengine labda unajiuliza kama na wewe una jambo lako unataka Data Sports tulikamilishe, ni wapi utawasilisha? Ni kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Tunatumia datasports_tv. Una follow pale, alafu unauliza chochote kile ambacho wewe unataka kukijua, alafu Data Sports tutakuja kukata kiu ya kile ambacho wewe unajiuliza. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Chukua namba ambayo unaiona hapo, wasiliana nao, chochote kile wewe waulize, alafu gharama na kadhalika utavijua hapo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nyuma ya kamera ni Official Nuru. Bye bye.